Kusafirisha bidhaa kutoka China kuja Tanzania? Ndio, Silent Ocean. Sasa safirisha bidhaa kwa kasi ya 5G, yani haraka na uhakika zaidi. Yes, ni Silent Ocean. Ocean.
Niwashukuru kwa kuambatana na sisi katika ziara ambayo tumekuja, mimi katibu mkuu, mkurugenzi mtendaji wa SIDO mwenyeji wetu hapa, mkurugenzi mtendaji wa TIRDO, na tumekuja kushuhudia ubunifu wa Watanzania na kazi nzuri ambazo SIDO pamoja na TIRDO kwenye research and development ya kusaidia kujenga uchumi wa viwanda. Hivi ndivyo tunavyotaka. Yaani mnaangalia mazingira ya Watanzania wanahitaji nini katika kujenga viwanda, na teknolojia yenu na utafiti wenu unawasaidia wajasiriamali kama ndugu yangu hapa Jacob kwa kusaidiwa na SIDO mnatengeneza kitu ambacho sema ukweli, ukiangalia hii mitambo umeona mtambo ambao yani unapita inakuspray, yani ni sanitizer tosha mwili mzima. Huu hapa ni watu wawili wanapita kwa wakati mmoja, sanitizer mwili mzima. Kwa hiyo kwanza nipongeze Jacob, nipongeze SIDO kwa ubunifu huu wa hali ya juu wa kimataifa, na muendelee kuzalisha hizi nyingi ili tuweze kusaidia taasisi mbalimbali nchini, kampuni. Sasa hivi kuna viwanda ambavyo wanachukua tahadhari ya kuhakikisha wafanyakazi ambao wako viwandani wanazingatia kanuni za afya za kupambana na corona. Kwa hiyo kwenye viwanda kukiwa kuna mtambo kama huu, wafanyakazi wanapita bila shida. Kwa hiyo nitoe wito kwa wenye viwanda wafike hapa SIDO, eneo la Vingunguti, wachukue mitambo hii. Vijana wako tayari na SIDO imewawekea maeneo mazuri ya kufanya uzalishaji ili mitambo hii iende kwenye mapambano dhidi ya corona maeneo mbalimbali nchini. Na ni waombe Wizara ya Uchukuzi, Mheshimiwa Kamwele, waziri wenzangu, mzee wangu na timu yake wafike hapa wajionee, kwa sababu mitambo hii ya kusanitize mwili mzima inafaa sana kwenye maeneo ya vivuko, airport. Badala ya kunawa tu mikono, mtu anaingia, tunakuwa tunahakika kwamba amepata sanitizer ya mwili mzima. Kwa hiyo inakuwa ni jitihada nzuri ya kupambana na hili janga la corona. Kwa hiyo tutawasiliana na Mheshimiwa Waziri wa Uchukuzi na timu yake waje wafike, pengine na wenyewe wanaweza wakatoa oda kwenye maeneo mbalimbali ya usafiri, mastendi, vivuko, airport, na nyinyi mweze kuwa busy kutengeneza hizi, lakini zinaenda maeneo mbalimbali ya nchi kuisaidia taifa letu kupambana na corona. Kwa hiyo SIDO pamoja na TBS afike aangalie design ya hii mitambo, kama ni certification aitoe, ili hao wajikite kwenye kuzalisha. SIDO ukisaidiana nao na mkiweka nani lebo, hata ikienda nje ya nchi, ikienda kwa majirani zetu, kwa kuna lebo ya SIDO, kusaidiana na mjasiriamali Jacob, inakuwa ni jambo la kujivunia kama Watanzania. Kwa hiyo hii sio tu kwa kuzalisha kwa ajili ya mahitaji yetu, lakini muimarket na majirani zetu tuweze kupata soko, tutengeneze ajira, lakini tuitangaze Tanzania. Kwa hiyo katibu mkuu lazima tuonyeshe kwa vitendo mtambo huu na pale Mtumba kwenye wizara yetu, tungependa staff wakiwa wanaingia na wenyewe tuhakikishe wanakuwa salama, lakini pia wizara yetu inakuwa mstari wa mbele katika kuonyesha Watanzania namna ya kujikinga na hili janga la corona.
Nimepokea mheshimiwa.
Kwa fanya iwezavyo ili pale Mtumba tuwe tuna mtambo kama huu, au sio?